Jicho lako unaiona, huyo ni mvuvi. Wavuvi wetu wanapigwa ziwani. Mwezi wa 5 hawa wavuvi walishambuliwa. Kwenye majira ya saa 5 usiku nilipokea simu, na nilipopokea simu na mimi nikairusha Marini Sota, kisha nikamwambia OCD Shirati, lakini mbunge mpaka wa leo hakuna OCD kuja kufanya hata hapa kikao. Hakuna OCD aliyekwenda kumuona huyo hospitalini.
Kwa ziwani ilivyofika saa 3 kamili za asubuhi, tukaona mtumbwi unakuja. Ulivyokuja tukaunganisha zile mitumbwi zikawa miwili pamoja. Sasa walivyofika tu wakaamuru laleni chini, ndio tukakimbia sasa kulala chini. Mimi wakawa wamenishambulia na risasi, wakachukua samaki, wakachukua na mafuta yote, tukabaki hivyo hivyo.
Serikali inaenda taratibu sana juu ya hili, kwa sababu taarifa zinatoka, wanasikia, wanakuja wanathibitisha, lakini kufuatilia kunakuwa ndiko hivyo. Wanaahidi tu tutakuja tutafanya hivi, lakini hawafuatilii chochote. Sisi tunashindwa kuelewa. Sasa sisi tunamwambia angalie hili kwa jicho lingine, kwa sababu vyombo vipo, yeye ndiye mtendaji wa kila kitu, anashindwaje kwa hili?
Ni masikitiko makubwa. Tangu mwaka 1996 97 wavuvi wetu wameendelea kupigika sana kutokana na unyang'anyi wa samaki kwa ziwa Victoria. Ni kitendo ambacho wananchi wamelalamika na serikali ikawa inapewa nani taarifa. OCD na RPC wameshakuja mara nyingi sana, na hata jeshi la wananchi kwa maana ya kanda kule kutoka pale nani Tabora walishakuja wakashuhudia tukio hili na wakatoa maelekezo juu ya hilo, na mpaka sasa hivi tumeendelea kupigwa tu kila siku, lakini matokeo ya usaidizi kwa maana ya serikali yetu, serikali ya Tanzania imeshindwa kuweza kusimamia hili, na kila siku hao watu wananyang'anywa samaki kilo 100, wanakwenda wanatoka, wakifika kule wanatolewa zote na wanalazwa kwenye maji. Na kweli wanapokuja wanakuja bila samaki wala mafuta, kwa hiyo wananyakua kila kitu, kitendo ambacho kinaipelekea serikali yetu kwamba kumbe sisi wa Tanzania kwa namna fulani serikali ya Tanzania haisimamii wavuvi wetu, badala yake labda pengine yawezekana swala la uvuvi aidha Tanzania kwenye uwekezaji wa wavuvi haupo. Kwa hiyo tumekuwa tunatekwa kila siku, tunatekwa kila siku. Hata leo hii umeona wewe mwenyewe umeshuhudia mvuvi mmoja amepigwa risasi, risasi mbili, risasi moja ilitolewa na risasi nyingine akaenda akapelekwa Bugando. Mpaka sasa hivi serikali kwa maana ya usalama hawajaweza kushughulikia swala hili kama jinsi inavyotakiwa.
Hawa wanaoishi huku ni Watanzania. Mimi nizungumze hii, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani anisikie. Lakini kwa wasaidizi wake RPC na askari na polisi watakuwa hapa, fikisheni salamu. Sisi wananchi ambao ni wavuvi, ambao mimi ndio mwakilishi wao, hatufurahishwi kabisa na namna wanavyoshughulikia changamoto za wavuvi wanaopigwa ziwani. Mimi kama mbunge niwaambie sifurahishwi. Au nyinyi mnafurahishwa? Hili jambo limekuwa la historia, ninalisema kila siku, lakini kuna mtu sijui asikii. Ndio maana nimepeleka mapendekezo kama changamoto ni kanda maalum Rorya Tarime, nimshauri Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani na IGP waivunje hiyo kanda maalum, waiunde upya mfumo, walete watu wenye uwezo wa kuondokana na kuondoa hili changamoto. Hatuwezi kila siku tunarudi hapa. Jukumu la kulinda raia na mali zao ni askari wa jeshi la nchi, askari polisi. Mwenyekiti wa ulinzi na usalama ni mkuu wa wilaya. Haiwezekani kila siku tunarudi. Leo watu wanafikia hatua ya kupigwa risasi, hapo hakuna kinachofanyika. Mtanzania mpiga kura anaishi kwenye nchi yake huru, amepigwa risasi, alafu hakuna hata mmoja anayekuja kufuatilia. Hii sio sawa. Hawatutendei haki sisi wananchi. Na watusikie mimi kama mwakilishi. Wakati mwingine wanasemaga viongozi wa bunge wakorofi, lakini kama ni wewe ungewezaje kuvumilia? Nilikuja hapa mara ya mwisho nikawakuta kuna vijana fulani, sijui kwa wapi, walikuwa wamepigwa wamevunjwa mikono. Huyo huko anasema sogea wakuone huku, maana kana wengine wakasema mimi huwa nabumba. Huyu Mura na wenzake Walipigwa wakavunjwa mikono. Nilikuja hapa nikamkuta mkono ameufunga kamba, na wale watu wale baada ya kuwapiga na kuwavunja mikono wakachukua mali walizokuwa nazo, wakawanyang'anya mafuta na samaki walizokuwa wamevua, sio na mitego wakanyang'anya, wakawatelekeza. Watanzania wanafanyiwa huo nyama, hatuwezi kukaa kimya. Au nyinyi mnaona ni sawa? Mnaona sawa? Ninakosea mbunge wenu kusema sio sawa? Nchi hii ni nchi huru, hawa ni Watanzania. Haiwezekani. Inapotokea kilio cha panyarodi, kila mtu anasimama anakimbizana na panyarodi huko Dar es Salaam. Kwa nini tunasema kuna mama yao wanapiga wananchi, wanawafilisi, kuna wavuvi wanahama? Kwa nini hawasikii hawa wateule walioteuliwa na Mheshimiwa Rais? Ndugu zangu, nakosea? Mheshimiwa Rais ameweka watu wa kumsaidia. Haiwezekani mwaka wa kwanza 2020 nizungumze, 21 nizungumze, 22 nizungumze. Sasa wamefikia hatua wanapiga na risasi. Walifika mahali hawa wahuni hawa wakakamatwa na wavuvi wa Tanzania, wakawakamata na boti yao inaandikwa jina la nchi hiyo, wakawavuta mpaka nchi kavu, wakashikiliwa, wakaachiwa, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Unafikiri wanaachaje kuwapiga Watanzania? Wanaachaje? Sasa wanataka mpaka Mama Samia aje hapa. Lengo na jukumu letu sisi wabunge, mimi ambaye ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais, mimi ndio natafuta kura kwenu, mimi ndo nitarudi 25 nawaambia, kama mnakataa mtaniambia mbunge, hili kulisemea vizuri, mtaninyoshea mkono mimi. Mheshimiwa Rais amewateua watu wamsaidie, wapo kwa ajili ya jukumu hilo. Kwa nini hawamsaidii Mheshimiwa Rais? Wanataka mpaka mama aje, mnyooshe mkono nyinyi ndio mwambie mama tunapigwa risasi, tunavunjwa miguu, ndio wakimbizane. Haiwezekani. Kila mtu atimize jukumu lake la kumlinda mwananchi huyu mnyonge. Hawa ni wapiga kura, si ndio? Na huku ndo kuna watu wengi. Wanaachaje nyinyi mnateseka? Na sio eneo hili, maeneo yote haya. Mimi niombe, sina namna ya kumwelekeza RPC. Natumia neno niombe. Hii RPC wa kanda maalum haitazame kwa jicho la pili. Nitazungumzia Marini Sota. Wale sio kwamba hawana uwezo, wako vizuri, lakini hawana vifaa. Anaendaje ziwani? Apige mbizi? Anafikaje kuwalinda? Kama boti yake haina mafuta, kama hana boti, hana injini, anaendaje? Nani anapaswa kumtimizia huyu askari wa marini akatimize wajibu wake? Huyu anayepaswa kufanya hiyo kazi ni mteule wa Mheshimiwa Rais. Anaridhikaje? Anakubali vipi? Wananchi hawa wanaendelea kupigwa na kuvunjwa miguu. Anataka nini kifanyike ndio aridhike? Basi wao wanakuja na wao wanaomba kura waone kama ni rais kweli. Nyamagare wewe, mimi ninalaani na kiukweli niwaambie sifurahishi nao. Na naamini mtakuwa hapa. Nendeni mseme hili, mwambie wananchi hawa wanateseka sana. Ifike mahali iwe mwisho. Hapa tuna matatizo makubwa, changamoto hii la wizi, la nyinyi kupigwa, tuna changamoto ya wizi wa mifugo, historia, miaka nenda rudi. Kila siku wale wizi wa mifugo wanaibiwa wananchi kule. Operation zimekuwa ndogo sana ukilinganisha na shughuli inayofanyika. Tuna kanda maalum Rorya Tarime, yaani hiyo kanda imeundwa kudhibiti vitendo vya uhalifu hivi vinavyofanyika. Yaani mkoa wa Mara una ma-RPC wawili, RPC wa mkoa alafu una mkuu wa jeshi la wananchi wa kanda maalum anayehusika na wilaya mbili. Hivyo hao wizi wanatushindaje? Hawa majambazi wanatushindaje? Kwa nini wananchi wafilisike? Kwa nini wananchi watiwe kilema? Kwa nini wananchi wapigwe? Nyinyi mnaiona sawa sawa hiyo? Hata mimi nasema sio sawa sawa. Viongozi wachukue hatua. Wasubiri mpaka Mheshimiwa Rais aje ndio mimi naanza kusema. Mwisho atasema mbona unatusemea kwa Mheshimiwa Rais. Nimesema leo wachukue hatua, tukimbizane na hili jambo ili liweze kumalizika kwa haraka. Ili wananchi hawa maskini ya Mungu waliotiwa kilema. Yule pale leo ni kilema cha maisha. Si ndio? Mnafikiri anatembea huyo? Katoa kilema na watu. Wenyewe wako kule wanakula raha. Inawezekana wamempiga wakamnyang'anya samaki zake. Haiwezekani. Hawa wananchi hawa tunakuja kuwaomba kura hawa hawawezi kuendelea kunyanyaswa na sisi tukawa tumekaa kimya. Ndugu zangu, mimi niko na nyinyi kwenye hili. Niko na nyinyi kwenye hili. Sawa sawa? Niko na nani? Niko na nyinyi. Na kwa kuwa nimemuomba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kwamba aje Rorya, nimemuomba wiki iliyopita bungeni, amesema hapa Mheshimiwa Diwani Nimemuomba na IGP, lakini kabla hawajaja nimekutana na hili janga. Nikitoka tena hapa nampigia leo, mzee, unaenda lini? Unaenda lini kusikiliza wananchi hawa wanyonge wanaoonewa? Kabla ya 25, kabla ya 24 mwezi wa 11 hatuwezi kuja kuomba kura kwa watu wenye majonzi, watu wanaofilisika. Leo nitampigia na tutapata majibu mazuri namna gani kama serikali, kwa maana wateule wa Mheshimiwa Rais wanaweza wakachukua hatua kushughulika na hili jambo ili angalau liweze kuisha kwa mustakabali ya watu wa Rorya. Nimelisema kwa uchungu na mimi sifurahishi kabisa na hili jambo.